Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Unajua mimi hapo sijaona tatizo liko wapi.
Unaongozana na Kamila. Leo katutia aibu katika sherehe nzima, katutia aibu manake nini? Mtu na heshima yangu mimi.
Hivi kwa nini unamchukia Kamila?
Simpendi na simtaki. Mtu mshenzi kabisa, mnafiki. Au mnako bwana ni?
Niambie. Vipi?
Hivi Michelle, mbona unadharau sana?
Ya. Mzee Adrian, nimekuelewa. Na nimeshasamehe, unajua eh? Kwa hiyo ila nimeshangaa sana kumuona Kamila jana. Wakati Kamila ni mtu ambaye kabla hajatoka hapa siku ile ile nilimwambia aondoke hapa, alinitolea maneno machafu sana.
Au lengo lako lilikuwa ni nini?
Wewe nataka kuomba samahani kujifanya unajua kugombana wewe. Yaani ukome.
No. Kamila, sogea basi. Hivi ni nini lakini?
Nini?
Tulia basi kwanza.
Alichokifanya jana kizuri. Alichokifanya kizuri.
Hata kama sasa kugombana.
Lengo lake lilikuwa ni nini? Nini maana yake? Okay, lengo lako kwa nini?
Katoka nguo zote ziko wazi anavaa. Mlikuwa mnafanya nini huko ofisini?
Maybe nimuite Denzel mbele yake nimuulize. Yaani mbele yako nimuulize.
Haina haja.
Kama unampenda Kamila, nenda. Talaka yako itakufuata. Lakini kama unampenda mimi na ni mmeo wa ndoa wa halali, sitaki nikuone Kamila unaongoza naye hata kusikia unaongea naye katika simu.
Yeah. Okay, alikuwa anafanya vile iwe nini? Ulikuwa unataka nini dada? Umaarufu? Unahisi mimi na wewe tunaweza kushia mwanaume?
Umemaliza?
Angekuwa anakutaka si angekuwa wewe si unafanya kazi pale. Kwa nini ametafuta nini? Aya, ulikuwa unatafuta nini?
Blanti.
Kitu gani? Mbwa mmoja wewe.
Umemaliza?
Nimalize nini?
Yaani kama una shida kugombana twende pale. Naona unaongea sana wewe.
Wa kufanya nini?
Twende
Mpuuzi wewe.
Kamila.
tukagombana, usitaka tugombane.
Kamila. Kamila.
Samahani Mr. Edward. Najua tutakulia muda wako kidogo, lakini lengo kubwa lilotuleta hapa ni kukuomba radhi kwa kile kilichotokea. Nadhani wote tunaelewa kilichotokea, ila Kamila aliniomba nimsindikize, nami sikuwa na budi kumleta. Nami pia naomba radhi.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Kamila.
Boss, naomba unisamehe sana. Kitendo nilichokifanya hakikuwa cha ubinadamu. Yaani hata sijui nijitetee vipi, lakini naomba unisamehe. Najuta kwa nilichokifanya. Ndio maana nikawa nimemuomba hapa Serena anisaidie. I'm so sorry.
Okay. Nimekusamehe.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Mama, unaweza mkaenda.
Sawa.
Kazi njema.
Asante, nashukuru.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Kwa hiyo hilo jambo naomba lisijirudie tena kama umeona.
Umenisaidia sana.
Umeona uzito ulipo.
Nashukuru sana.
Yaani sasa hapa nachowaza ujue nini? Sijui Adrian ana mudi gani.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi kwanza nikamwangalie, kama inawezekana ukiingia na umuombe samahani sawa. Nikiona yuko vizuri basi tuondoke, siku nyingine utamuona. Sawa. Subiri. Au unataka tuende wote?
Ah, anza tu wewe kwanza.
Haya, poa, nakuja maana namjua yule mtu.
Haya.
Pole na kazi.
Asante sana. Unasemaje mke wangu?
Tunaweza kuongea nawe kidogo,
Sawa, ongea.
ila sio shida yangu. Kamila ana shida na wewe. Nataka kuongea na wewe.
Mke wangu, labda nikwambie ukweli. Sitaki kumsikia mtu anaitwa Kamila au kusikia jina la Kamila.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Haya.
Unataka nini Kamila? Na unafanya nini hapa?
Yaani mwenzio leo mimi sija kwa mudi ya ugomvi. Niko vizuri tu, so just relax. Niko poa kabisa.
Ni vizuri kama umekuja ukiwa huna nia mbaya, kwa sababu sijui ningekufanya nini.
Ah. Wewe una cha kunifanya? Eh? Isabella Edward.
My name, yes.
Adrian.
Nimeanza vizuri siku yangu leo. Sasa nisiharibu siku yangu.
Lakini
No, nina kazi nyingi sana za kufanya.
anataka tu kuja kukuomba msamaha, amejua alichofanya.
Hapana.
Adrian, msikilize tafadhali mume wangu.
Atavuna alichopanda.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
You want me to show you what I can do?
You don't have anything to show me.
Really?
Mm.
Mm-hmm.
Now, if you excuse me.
Mtu kama yule sio
Nini?
Maisha ya bongo utakuta.
Msukumo mwenzako anaanguka kama vile. Hivi wewe ni mwanamke kweli wewe au shetani? Unafahamu kama mwenzio ni mjamzito? Unajua? Na ukiwa na wewe unawezaje kumfanyia mwenzako hivyo?
Hey.
Wewe ni binadamu kweli?
Kuna nini? Eh? Shida nini?
Huyu mwanao sio mtu, ni shetani. Hawezi kumfanyia mwenzie kitu kama hiki.
Amefanya nini?
Unawezaje?
Isabel, umefanya nini?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Kwa nini umefanya hivi? Eh? Isabel.
Kuna nini?
Wewe ni mpuzi.
Hebu gani mpeleke hospitali.
Itabidi awajibike kwa alichokifanya.
Isabel.
Yaani mimi unajua mpaka saizi bado nisielewi eh. Labda Gael ulikuwa pale hapo eneo la tukio. Yaani ni kitu gani kimetokea?
Mpaka sasa hivi yani hata mimi sijui. Yaani nimesikia kelele tu pale, natoka namkuta bosi anamgombeza Isabella. Namuona yule Kamila yuko chini pale, hata sijui nini kinaendelea.
Yaani nimekuta watu wamejaa nje hapo ya ofisi wakati naingia hata sijajua. Yaani nikahisi labda kuna sijui kitu gani. Yaani sielewi. Isabella nini?
Isabella, kwani ni nini kimetokea hapa?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Sasa mpenzi wangu usipoongea tutakusaidiaje?
Isabella, kama kuna kitu chochote tuambie tujue.
Alichokieleza Kamila kama ni kweli, sitakusamehe daima.
Mr. Adrian,
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
mimi nafikiri tungeenda hospitali. Maybe tutajua huko kitu gani kimetokea na anaendeleaje.
Isabella, utaweza kwenda? Kwa nini Isabella asiende nyumbani? Si twende.
Sina uhakika kama atafika.
Twendeni basi. Isabella, twende usijali.
Tutumie, nafikiri sio ni gari yake ama sielewi.
Mzee Adrian, kaa, kila kitu kitakuwa sawa. Shem, mbona mzee amechanganyikiwa sana hivi au mimba ile ilikuwa ya kwake?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo
Process ya kupandikiza mimba.
Hapana. Kwa nini unaniuliza kitu kama hicho?
Ano, kwa sababu naona alivyochanganyikiwa. Kama anahusika vile.
Hapana, hiyo kitu haiwezekani.
Okay. Mzee, tulia.
Abi, pole.
Pole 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 sana. Hebu nyanyuka, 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 nyanyuka.
Inuka basi.
Nyanyuka. Pole sana.
Pole.
Ah, no. Unajua alitaka kukaa kwa hiyo. Yuko sawa.
Fabio.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Tulia basi, una nini? Kuna nini? Daktari anasemaje?
Vipi mzee?
Kamera kaambukiza ujauzito.
Poleni sana. Basi mzee, twende kwanza nje tukapate kahawa kidogo alafu.
Serena, habari? Samahani tumechelewa, lakini mgonjwa anaendelea.
Unataka kujua mgonjwa anaendelea?
Serena, tunajua ndiyo sawa una maumivu na hili jambo limekugusa labda kwa namna yoyote ile. Sawa, lakini sio mpige. Yaani ukimpiga ndo inakuwaje?
Si amekuja kuhakikisha kama kazi yake aliyotumwa ameimaliza. Nawe lazima utamtetea. Si ndugu yako, ni mdogo wako. Lakini je, yule aliyolala kule chumbani ana maumivu, amempoteza mtoto wake, anajisikiaje?
Tuondokeni.
Nendeni.
Isabel, nimekutoa hospitali kukuleta hapa nyumbani ili uniambie ukweli. Hebu niambie kwa nini ulimsukuma Kamila?
Maskini mdogo wangu, hata sijui namsaidiaje. Analia tu.
Umeona? We ruka ruka tu. Ruka tu. Yatakukuta, ngoja.
Labda niwache muongee. Upishe kidogo, naenda kuulizia pia kuna bili huko. Nakuja. Karibu.
Kamila, mimi nayafahamu maadili ya kazi yangu. Nafahamu miiko ya kazi yangu. Sawa sawa. Na ninazingatia. Sasa hii habari ya mimi kuniambia nifanye kazi kinyume na maadili ya kazi, bwana, mimi hapana, sikuelewi. Sikuelewi. Wewe ni
Ooh, ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, Ya maisha ya bongo inaniumiza, inaniliza. Ndani ya maisha ya bongo macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.